Bravo, bravo. Kalabanko. Bravo, bravo, bravo. Kalabanko. Yes, naam, msikilizaji wa Lumen FM Radio, mtazamaji wa Lumen Online TV. Wasaa huu ni wasaa mzuri wa kusikiza kipindi cha watoto, Mlango wa Watoto. Kama kawaida leo utakuwa nami Uncle Nobi, majina yangu halisi ni Norbert Hongoli. Karibu sana mtoto ambaye unatusikiliza hivi sasa ukiwa nyumbani, lakini pia unatazama kupitia YouTube. Karibu sana, tupo katika shule ya St Brendan ambayo inapatikana hapa Mbulu Mbulu, moja ya shule bora kabisa ambayo tumefika hapa, na kama ambavyo unaona watoto wakiwa na tabasamu, watoto wakiwa na furahi, na tutakuja kusikia, tutajifunza vitu vingi sana hata kwa yule ambaye yuko nyumbani muda huu. Kumbuka naona nafasi ya kuweza kumwambia mzazi hapo akupe nafasi uweze kutufuatilia au tusikilize. Lakini pia kama itakupendeza mzazi, ni vyema pia ukaingia YouTube ukaweza kututazama muda huu hapa, kwa sababu tuko na vitu vingi vizuri ambavyo tumekuandalia kutoka katika shule hii ya St Brendan ambayo inapatikana hapa Mbulu Mbulu. Ni moja ya shule bora, maeneo yake ni mazuri, majengo mazuri, wana eneo la kutosha na tutajifunza vitu vingi sana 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 sana. St Brendan Nursery and Primary School. St Brendan Nursery and Primary School. Bwana, umeweza kusikiliza hivyo msikilizaji, na moto wao huu ambao tutakuja kufahamu pia baadaye, tutajifunza vingi zaidi. Lakini kabla ya yote, ningependa tuanze kusikia wimbo wa shule. Watoto, mnaujua wimbo wa shule? Mnaweza kuimba? Okay, sing for me. Okay, 1 2.
Succeed academically, succeed academically, prayers, discipline and hard working. Will keep we shining, will keep we shining. Education is our future. Education is our future.
Okay, mjipigie makofi.
We shine together with Lumen Radio.
Okay, kaeni chini. Yes, msikilizaji, umeweza kusikia wimbo wa shule, wimbo mzuri kabisa. Nani aliyofundisha? Samaiko, eh? Mpigie makofi Samaiko.
We shine together with Lumen Radio.
Okay, sawa. Sasa tunakwenda kuanza kufungua programu yetu. Nafahamu ya kwamba wangapi mnaenda kanisani hapa? Mpo eh? Sasa natamani mpate mtu ambaye atatufungulia kipindi chetu kwa sala. Sawa eh? Nani wa kwanza? Nani anataka kufungua kwa sala? Okay, huyo hapa. Karibu tufungulie kipindi chetu kwa sala.
Stand up. Put your hands together and close your eyes. Let us pray.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Our Father,
who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done as it in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation,
Naam, baada ya kupata ukaribisho mzuri kabisa wasaa huu, msikilizaji, tutakwenda kuingia kwenye mdahalo wao wanaita debate, ambapo tutazungumza hapa kwa uzuri kabisa. Kiingereza ni bora kuliko Kiswahili, wanasema English is better than Kiswahili. Sasa tutakuja kusikia watoto wamejiandaaje kwa mjadala huu ambao watakuwa nao debate, mdahalo ambao tuko nao kwa siku ya leo. Sasa mimi nisiwe mwongeaji sana na kijitichi takitupa kwa mwenyekiti ambaye yeye anatuongozea mdahalo wetu wa siku hii ya leo.
My name is Sofia Agustino. I am in standard 5. I am 12 years old. You are welcome for the debate for today. Our motion will be English is better than Kiswahili.
English is better than
Kiswahili. Let us start with the proposers.
Good morning, my fellow pupils.
Good morning, Agnes. How are you?
I'm here for saying the debate. Thank you, Chairperson, plus your all cabinets and house at large. Our motion for today is English is better than Kiswahili. I'm here for proposing. My view is even English is used to many schools in Tanzania.
You are welcome, Honorable Aidan.
Thank you, Chairperson, plus your cabinets. You have said that English is used for in many schools. In this school, it is English medium school, but there is Kiswahili, there is the subject of Kiswahili. Why is it there?
In this school is only one subject in Kiswahili, but there are many English medium schools. Is not only in Kiswahili schools.
You are welcome, Honorable Maureen.
Thank you, Chairperson, plus your cabinet. In this school, there is only one subject for Kiswahili because we have many subjects for English. Only we have only one. So if we talk to those people who know Kiswahili, they can understand us. Because if we talk to them a lot of English, they will see that we are abusing them.
Have you ever gone in other countries and they don't know Kiswahili and you tell Shikamo Baba? Thank you, Chairperson, plus your all cabinets.
Thank you, Honorable Agnes. Let us hear from the opposers. You are welcome, Honorable Frank.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet. Our motion for today is Kiswahili's English is better than Kiswahili.
Voice up.
My view is Kiswahili is our national language.
But you learn English for your own advantage. For example, if you learn English, you can be an English teacher. And what are you speaking here?
You are welcome, Honorable Martin.
Thank you, Chairperson, plus your cabinet. My name is Martin Julius Martin. What I want to ask is, even in there is Kiswahili teachers, and even Kiswahili can make you employ yourself and employ the people which you teach. Thank you.
You are welcome, Honorable Grace.
My name is Grace Elias. Have you seen a person from India is speaking Kiswahili?
My name is Frederick. You have said that we have only one subject for Kiswahili. What about Historia Tanzania na maadili?
You are welcome, Honorable Brightness.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinets and house at large. Our motion for today states that
My name is Brightness Emmanuel. Our motion for today states that English is better than Kiswahili. I am proposing the motion. My view is even our president for Tanzania learn English because if he or she visits another country can speak English.
You are welcome, Honorable James.
My name is James John. Why are you speaking Kiswahili but English you don't understand well? Kiswahili is our understanding language.
You are welcome, Honorable Velda.
My name is Velda. Thank you, Chairperson, plus all the cabinet. English is the best, is our best, because here you have answered with which language?
Thank you, Chairperson, plus all.
Thank you, Honorable Brightness. Let us hear from the opposers. You are welcome, Honorable Priscus.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet and house at large. My name is Priscus. Our motion for today states that English is better than Kiswahili. My view is, I am opposing the motion. My view is Kiswahili maintains peace among Tanzanians.
You are welcome, Honorable Maureen.
My name is Maureen. Thank you, Chairperson, plus all your cabinet. If you have seen Kiswahili is more important than everything, why have your parents struggled to bring you here in English medium school?
You are welcome, Honorable Aida.
Thank you, Chairperson, plus your cabinets. My name is Aidan Sebastian. You have said that why your parents have brought you in English medium school. And you, why are you speaking Kiswahili in your dormitories and there outside?
You are welcome, Honorable Agnes.
My name is Agnes. What is the important for you speaking English in this school?
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet.
Thank you, Honorable Priscus. Let us hear from the proposers. You are welcome, Honorable Velda.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet and the house at large. My name is Velda Samimbuta. Our motion for today is English is better than Kiswahili. I am proposing. My view is, you have said Kiswahili is the best language, but why have you come in this school and why are you learning English?
You are welcome, Honorable Aida.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinets. You have said that why have you come to learn English here? And you, why is it there is a subject of Kiswahili and there is Historia Tanzania na maadili?
You are welcome, Honorable Maureen.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet. You say that why is it the subject of Kiswahili is here? We want the subject of Kiswahili so that you who love Kiswahili cannot forget your language, and so to maintain English. But there are many subjects containing English only in this school. Some of them are Kiswahili, but the best in this school is English.
You are welcome, Honorable Matthias.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet. My name is Matthias Josephat. I come from Wiskim. Why if you go at home there, you speak Kiswahili, but you are not speaking English?
You are welcome.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet.
Thank you, Honorable Velda. Let us hear from the opposers. You are welcome, Honorable Martin.
Thank you, Chairperson, plus your cabinet. My name is Martin Julius Martin. I come from Karatu. The motion of today states that English is better than Kiswahili. I am opposing the motion. My view is Kiswahili promotes our culture and it is the national language.
You are welcome, Honorable President.
But English is the best because many people talk English.
My name is Frank Daud. Thank you, Chairperson, plus all your cabinet. Let me ask you, if Madam is asking the question, why if is tell you what in Kiswahili, why do you keep quiet?
Even why if you've been asked the question, you answer in English?
Thank you, Chairperson, plus your cabinet.
Let us hear from the proposers. You are welcome, Honorable Dorothea.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinets. My name is Dorothea Saria. Why English you use at transport business?
You are welcome, Honorable Matthias.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet. My name is Matthias Josephat. I come from Whiskey. Why our President, Mama Samia, speaks Kiswahili?
You are welcome, Honorable Dativa.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet. My name is Dativa Alois. Mama Samia speaks Kiswahili when she is in Tanzania, but if she goes Kenya or Uganda, she speaks English.
You are welcome, Honorable Martin.
My name is Martin Julius Martin. My question is that in most East African countries speak in Kiswahili because Kiswahili is the national language, not only in Tanzania, but in other East African countries. Thank you, Chairperson, plus your cabinet.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet.
Let us hear from the last opposer. You are welcome, Honorable Aidan.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinets. My name is Aidan Sebastian. Our motion for today is states that English is better than Kiswahili. I am opposing the motion. My view is, in East African countries, English can cause war between North East African countries and North African countries.
You are welcome, Honorable Deborah.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet. My name is Deborah Lawrence. I come from Arusha. If you go at Uganda, will you say shikamo?
You are welcome, Honorable Godfrey.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet. My name is Godfrey Gregory. And if you go in Uganda, can you say good morning?
Yes. You are welcome, Honorable Mauri.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet. My name is Maureen Zephania. I come from Lostete. You have said that English cause war. When that day Father Tom came here, we spoke to him in English. Did we cause war?
You are welcome, Honorable Pascal.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinets. My name is Pascal John. Why that day Father Tom was say, we talk with him and then he say, Asante sana.
Thank you, Chairperson, plus all your cabinet.
Thank you for cooperating with me in this debate. Let us hear from the judge.
My name is Priscilla. I come from Endabash. I am in Standard 5. I am the Secretary in St. Brendan Pre and Primary School. I am here to say what did girls, their point did they say and boys did say. Girls have 8 points and boys have 9.
Thank you. You are welcome again.
Yes, msikilizaji wa Lumen FM Radio, lakini pia mtazamaji ambaye anatazama, tulikuwa kwenye mdahalo ambao waweza kusikiliza watoto, tumewacha wafanye wenyewe. English is better than Kiswahili, na kwa kidogo tu watoto wakichallenjiana hapo, kwa wale ambao wanatusikiliza kwamba kwa nini Mama Samia akiwa hapa nyumbani anaongea lugha ya Kiingereza, wengine wakauliza lugha ya Kiswahili, lakini pia wengine wakasema akienda pale Uganda anaongea lugha gani, mbona anaongea Kiingereza? Tumeona midahalo imekuwa mingi sana, lakini tuwapongeze tena watoto ambao wanasoma katika shule hii ya St. Brendan Pre and Primary School ambayo inapatikana hapa Mbulu Mbulu. Mjipongeze tena watoto. Na upande ambao umeshinda ni upande ambao unasupport Kiswahili, si ndio? Wamepata pointi 9. Wakati huo wale ambao wanasupport Kiingereza wamepata pointi 8. Si ndivyo jamani? So wale ambao mnasupport Kiswahili, Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa. Hongereni sana, mjipigie makofi ya Kiswahili. Baada ya kumaliza session hiyo ama kipengele hicho ambacho tumekuwa nacho kwa asubuhi hii, msikilizaji na mtazamaji ambaye anatazama kwa wakati huu, tukusitu ya kwamba ndo kwanza bado tuko na vitu vingi sana hapa, na moja kwa moja mimi nitaenda kwenye vipengele ya kitendawili pamoja na vitendawili, lakini pia tutakuwa na session ya maswali, lakini pia tutakuwa na session ya burudani, watoto wenye vipaji. Wangapi wana vitendawili hapa ndani? Mnafahamu vitendawili? Sasa tutajifunza vitendawili ambavyo mnafundishwa hapa. Nataka vitendawili watu wenye vitendawili watano. Naanza na huyo hapa. Utajitambulisha jina lako, unatokea wapi, alafu utauliza swali. Karibu.
Naitwa Tumaini Musa, nimetokea Karatu. Bwana Afya wa porini.
Bwana Afya wa Polini. Sasa hapa mimi ndo nitakuwa nachagua. Okay.
Kwa majina naitwa Christian Bumbise, nimetokea Meru. Bwana Afya pori ni fisi.
Amepata amekosa? Nataka kusikia kwa aliyeuliza swali, amepata amekosa? Nyie ndio mmeuliza maswali. Amepata amekosa?
Amepata.
Haya, tumpongezeni. Haya, mwingine nataka ambaye hajaongea. Huyu hapa.
Kwa majina naitwa Goodluck Reginald, natokea kambi ya Simba.
Sauti.
Kitendawili. Mchumia juani.
Mchumia juani. Mchumia juani. Huyu atakuwa anachumia kwenye mvua huyu, si ndio? Hapa
Kwa majina naitwa Mary Clara Joseph, mchumia juani ulia kivulini.
Amepata amekosa?
Amepata.
Pongezeni. Haya, mwingine. Nimesema vitendawili vitano ambaye hajaongea.
Kwa majina naitwa Nancy James, natokea Mwanza. Kitendawili. Haba na haba.
Haba na haba. Haba na haba. Mnaweza wote? Haya, tujibu wote. Wamepata wamekosa?
Amepata.
Haya, mjipongeze. Mtoto uliopo nyumbani, kumbuka tupo katika shule ya St. Brendan hapa Kitete, na tupo kwenye kipengele cha vitendawili. Bado vitatu, bado vitatu. Nani bado hajaongea kabisa eh? Umeongea? Ah, umeongea.
Huyo hapa.
Kwa majina naitwa Emanuela Martin.
Yapi?
Natokea Kitete. Kitendawili. Popo mbili zavuka mto.
Popo mbili zavuka mto. Yuko wapi? Yuko wapi? Namtafuta, namtafuta, huyo hapa.
Kwa majina naitwa Reginald Damiano, natokea kambi ya Simba. Popo mbili zavuka mto ni macho.
Amepata, amekosa?
Amepata.
Pongezeni. Haya, kitendawili cha mwisho.
Kwa majina naitwa Elias Fabiano. Kitendawili. Ajenga ingawa na mikono.
Ajenga ingawa hana mikono.
Kwa majina naitwa Marcelino, nimetokea Dodoma. Ajenga ingawa na mikono ni ndege.
Ni ndege. Amepata, amekosa?
Amepata.
Haya, mpongezeni. Bwana, tumekamilisha katika kipengele cha vitendawili. Sasa tunaenda kwenye mithali. Mnafahamu methali? Methali? Ehe, jina langu naitwa nani? Kwani hiyo nayo ni methali? Haya, wangapi wana methali? Wangapi wana methali? Ehe, timekeeper.
Kwa majina naitwa Maximilian Paulo, natokea Whisky. Methali, methali. Jogoo wa shamba.
Jogoo wa shamba. Ah, jogoo wa shamba. Ehe. Jogoo wa shamba. Hapa.
Kwa majina naitwa Ezekia Ezekiel.
Angalia kule.
Jogoo wa shamba hawiki mjini.
Amepata, amekosa?
Amepata.
Pongezeni. Haya, mwingine. Mwingine. Huyo hapa.
Kwa majina naitwa Tumaini Musa. Jungu kuu, jungu kuu.
Jungu kuu. Jungu kuu. Huyo hapa. Jungu kuu. Ehe.
Kwa majina naitwa Rasha Yasin. Jungu kuu halikosi ukoko.
Amepata, amekosa?
Amepata.
Mpongezeni. Haya, mwenye methali mwingine huyo hapa. Ehe, cheupe.
Kwa majina naitwa Renata Nikodemu.
Natokea wapi?
Natokea Karatu. Siku ya methali, methali. Siku ya nyani kufa.
Siku ya nyani kufa. Sasa ndo anajua wote, mbona anajua wote? Eh? Haya, rafiki yake huyo hapa. Ehe.
Kwa majina naitwa Christina Damsiani. Siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
Amepata, amekosa?
Amepata.
Mpongezeni. Haya. Mwingine, nataka methali ngumu.
Kwa majina naitwa Kunesiana, nimetokea Pakitete. Binadamu kwa siku, methali methali. Binadamu kwa siku husema vitu viwili vikuu.
Binadamu kwa siku husema vitu viwili vikuu. Vitu gani? Hapa mmepatikana eh? Ewa. Nataka ambaye hajaongea. Usiwaambie jibu. Hivyo hivyo wakae kwa kutulia. Ehe. Nani? Kwa wanajua wawili tu darasa zima. Yule kule. Ya tumfuate. Amenyosha mtu mrefu kweli kweli huyu. Haya, ehe.
Kwa majina naitwa Agapitus Nicodemus, natokea TDD. Binadamu husema vitu viwili vikuu ni ukweli na uongo.
Haya, tunakamilisha eneo hilo la Methali pamoja na vitendawili. Tunakamilisha hapo katika swala zima la methali. Umeweza kusikiliza watoto wakionyesha ufundi wao wa kujibu maswali, kuulizana maswali pia. Lakini muda huu tunakwenda kupata burudani. Na burudani ya leo tutapata kwa watoto ambao wao watatuimbia. Na tunatamani kufahamu wangapi wanajua kuimba hapa. Anayejua kuimba? Anayejua kuimba aje kwangu. Anayejua kuimba. Anayejua kuimba, yes, huyu hapa. Ngoja nimfuate. Mtaimba wote sawa eh? Utaimba kwa sauti. Sawa eh? Haya, Geukia kwa hivi tukuone. Utatuambia unaitwa nani, unatokea wapi, alafu utatuimbia, sawa eh?
Kwa majina naitwa Loveness Oswald, nimetokea Whisky.
Karibu tuimbie.
What shall I offer to the Lord to make him happy? Oh, tell me, what shall I offer to the Lord to please him? What shall I offer to the Lord to make him happy? Oh, tell me, what shall I offer to the Lord to please him? I may give him the best of my shoes, he may not take it. I may give him the best of my clothes, he may not take it. A loving heart, a caring heart, a patient heart, he will love. What shall I offer to the Lord to make him happy? Oh, tell me, what shall I offer to the Lord to please him? What shall I offer to the Lord to make him happy? Oh, tell me, what shall I offer to the Lord to please him? I may give him the gift of a ram, he may not take it. I may give him the gift of a cow, he may not take it. A loving heart, a caring heart, a patient heart, he will love.
Haya, mwingine.
Kwa majina naitwa Grace Elias, natokea Karatu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiye nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye
Mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tumpongeze.
We shine together with Lumen Radio.
Mmoja wa mwisho wa kiume nataka najua kuimba.
Kwa majina naitwa Christopher Kanuti. Natokea Karatu.
Tuimbie.
Nipishe njia, nipeni nafasi, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi, nitamuimbia
Ngoma nitacheza, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Natamani kuruka nifike kule juu, nimuinue wangu na mikono yangu, nimuonyeshe kwa kinywa changu mwenyewe kwamba nimefurahi kwa upendo wake Bwana. Nashukuru, nashukuru, shukuru tu. Ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Sina cha kusema, cha kusema, cha kusema tu. Ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Nininua kutoka shimoni, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Akaniweka juu ya minara, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Natamani kuruka nifike kule juu, nimuinue Mungu kwa mikono yangu, nimweleze kwa kinywa changu mwenyewe kwamba nimefurahi kwa upendo wake Bwana. Nashukuru, nashukuru, nashukuru tu.
Ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho, sina cha kusema, cha kusema, cha kusema tu. Ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho.
Haya, mpigeni makofi. Nataka niambie na mimi? Eh? Eh? Wangapi wanapenda mpira hapa? Eh? Wangapi wanapenda mpira? Nataka kufahamu hapa. Sasa ndio nimewakamata wanaume. Ehe. Wewe unashabikia timu gani?
Simba.
Simba.
Ndio.
Unaijua Simba?
Ndio.
Simba wa kimataifa unaijua?
Ndio.
Hebu nitajie wachezaji wawili wa Simba.
Osman Sako.
Sako ni mchezaji wa Simba? Ehe, mwingine? Haya, mwingine nani? Nataka anayejua kushabikia mpira. Nani? Ehe, unashabikia timu gani?
Simba.
Simba.
Ndio.
Ehe. Unampenda mchezaji gani Simba?
Jean Charles Ahoua.
Nani?
Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua. Nitajie mchezaji wawili tofauti na Jean Charles Ahoua. Mwingine?
Elia Mpanzu.
Ehe.
Che Malone Fondoh.
Bwana, mpongezeni. Bwana, shabiki wa Simba yuko hapa. Mwingine anayeshabikia mpira. Anayeshabikia mpira ni nani? Wadada? Yule pale. Taniambia shabiki wa timu gani yeye? Ehe, wewe unashabikia timu gani?
Yanga.
Unaipenda Yanga. Wewe ni shabiki wa Yanga. Unampenda nani Yanga?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Mwingine?
Faisal.
Mwingine? Eh? Mwingine?
Chama.
Chama. Okay. Ah, unafahamu mchezaji wa ngapi wa Simba? Taja mchezaji unafahamu wa Simba.
Kibu Denis.
Ehe. Kibu Denis mwingine?
Sawes.
Awesu, mpongezeni basi. Mimi ndo nauliza maswali hivyo. Haya, swali langu ni hili hapa. Mlima Kilimanjaro upo Arusha sehemu gani?
Kwa majina naitwa Martin Julius Martin. Mlima wa Kilimanjaro uko Arusha lakini uko Moshi Kilimanjaro.
Haupo?
Haupo Kilimanjaro.
Hebu jibu vizuri. Nimekuuliza swali. Mlima Kilimanjaro upo Arusha sehemu gani?
Mlima wa Kilimanjaro uko Moshi Kilimanjaro.
Haupo Arusha eh?
Ndio.
Mpongezeni. Na swali, Rais wa Tanzania anaitwa nani? Rais wa Tanzania anaitwa nani?
Rais wa Tanzania
Nyanyuka, sema ajitambulishe. Ehe.
kwa majina anaitwa Zawadi Peter. Rais wa Tanzania ni Mama Samia.
Aya, mpongezeni. Haya. Swali jingine. Swali jingine. Arusha ina wilaya ngapi? Arusha ina wilaya ngapi?
Arusha ina wilaya ngapi? Arusha ina wilaya ngapi? Haya. Yule pale. Ehe. Unajibu eh? Ehe.
Kwa majina naitwa Grayson Gideon. 6.
Unaweza kuzitaja? Ngapi unaweza kuzitaja wilaya za Arusha zilizopo Arusha?
Karatu.
Nyingine?
Monduli.
Sante, safi. Ehe. Mwingine wewe hapo.
Longido.
Longido, safi. Mwingine?
Arusha.
Arusha, nice. Ehe. Mwingine?
Meru.
Meru. Ehe, Arumeru. Mwingine safi. Longido, Karatu, Arusha, Arumeru, Monduli. Moja ya mwisho. Moja ya mwisho. Moja ya mwisho. Unataka kujibu? Moja ya mwisho. Wangapi washaenda Ngorongoro hapa? Wangapi washaenda Ngorongoro? Mmeshaenda Ngorongoro? Mnaenda kufanya nini? Ah, wilaya nyingine ni tamka kwa sauti basi. Sasa mlikuwa mnashindwa nini? Swali niuliza swali jingine? Nataka mniambie mkurugenzi wa hapa anaitwa nani? Mkurugenzi wewe hapa. Sasa mkurugenzi, uona vijana wako wakufahamu. Ehe, mkurugenzi anaitwa nani? Ha? Anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Goodluck Reginald, anaitwa Mwalimu Michael Gama.
Mwalimu Michael ndo mkurugenzi? Nataka mkurugenzi hapa ni nani? Anaitwa nani hapa?
Kwa majina naitwa Novatus Karoli, anaitwa Sylvester.
Anaitwa Sylvester? Haya, anaitwa nani? Basi mmekosa wote. Naenda kuambia leo asiwape chakula kile mnachokula kila siku. Ehe, nani?
Kwa majina naitwa Margaret Alois, anaitwa Helmen Saimisigwe.
Anaitwa?
Helmen Saimisigwe.
Ni yeye kweli? Eh? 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 Haya, anawaona sasa hivi mjue. Haya, wewe?
Reverend Father Helmen Saimisigwe CSC.
Haya, mpongezeni. Mwalimu wa English anaitwa mwalimu nani hapa?
Kwa majina naitwa Jacqueline Paulo. Mwalimu wa English anaitwa Kwa majina naitwa Jacqueline Paulo.
Ah, mbona sikusikii?
Mwalimu wa English anaitwa Sir Ambrose.
Kuna sayari ngapi? Hiyo umeniuliza mimi au? Ah, sayari ngapi? Hata ile mwezi? Ah, nimeulizwa mimi. Sayari 7. Nimepata nimekosa? Haya, nimekosa. Mwingine?
Kwa majina naitwa Zawadi Peter. Kuna sayari 8.
8. Amepata amekosa? Ya kwanza, ya pili, tatu, 4, 5, 7, 8. Mjipongeze. Yes, msikilizaji na mtazamaji wa Lumen FM Radio, tunafikia hitimisho kipindi chetu na watoto ambao kwa kweli imekuwa ni nzuri sana, tumechangamka pamoja, au sio watoto? Mmefurahi hamjafurahi? Mmefurahi hamjafurahi? Naye natamani kuwa mtangazaji hapa, nataka nifungie kipindi. Au anaweza hata kutangaza tu. Nani? Hamna? Njoo, njoo, njoo. Tunafunga kipindi leo, wanatufungia Mtangazaji wetu hapa anaitwa nani? Mtangazaji wetu anaitwa Martin Julius Martin.
Martin Julius Martin. Julius Martin.
Ehe, hebu tufungie kipindi chetu hapa.
Mpenzi mtazamaji wa Lumen Radio FM, kama unavyoona tuko na wanafunzi wetu hapa, tunahitimisha kipindi chetu mpaka wakati mwingine, kwaherini.
Wow, mpongezeni. Woo! Yeah, tuko na mtangazaji wetu Martin Julius Martin ambaye ameweza kutufungia kipindi. Kwa kweli anaweza, si ndio eh? Sasa kabla ya kuhitimisha pia nitaungana na mwalimu mkuu wa shule hapa ambaye yeye tutazungumza mawili matatu kuhusiana na shule ya St Brendan ambayo inapatikana hapa Mbulumbulu hapa ambapo tazungumza mengi sana. Mwalimu, habari za wakati huu?
Salama kabisa mtangazaji.
Kwanza hongera, watoto wako wamechangamka.
Asante, tuwashukuru.
Kuna mtu mwingine anakusikiliza sasa hivi anakutazama. St Brendan ni nini?
St. Brendan ni shule ambayo ipo chini ya Kanisa Katoliki jimbo la Mbulu. Inapatikana katika parokia Mtakatifu Brendan ambayo ipo Kitete Mbulumbulu. Ni kilomita 32 kutoka Karatu mjini. St. Brendan ni jina la mtakatifu ambaye waanzilishi wa shule hii waliamua kumteua na kumkabidhi shule hii, ambaye anasimama kama mlinzi na mlezi wa shule hii. Asante.
Okay, hapa mnatoa huduma gani? Kwa maana ya shule, mchepo ipi ambayo mnatumia zaidi na iko vipi?
Shule yetu ya Mtakatifu Brendan au St. Brendan Pre and Primary School ilianzishwa rasmi mwaka 2020, ila ilipata usajili wake mwaka 2021 tarehe 31 mwezi wa 5. Mchepuo wake ni wa lugha ya Kiingereza, yani English medium. Kwa sasa ni boarding school ambao tuna nursery ambao ni baby class, middle na pre-unit, inaitwa class 1 mpaka class 5 kwa sasa hivi. Asante.
Okay, performance ya watoto iko vipi hapa?
Tunashukuru Mungu, performance ya watoto wetu ni nzuri. Mwaka jana katika mtihani wa kitaifa wa upimaji wa darasa la 4 ndio kwa mara ya kwanza tulifanya, na wastani wa shule ilikuwepo ni B, tulikuwa na watoto 58 na wote walifaulu. Asante.
Kuna nafasi labda ya watoto kuja hapa? Kuna mwingine anakusikiliza sasa hivi mzazi, kwa sababu binafsi nimefurahi sana kuwa hapa. Tumepiga stori nyingi sana na watoto, wanaonekana ni charming sana, wana furaha. Nafasi mzazi mwingine anasema jamani, mimi niko mbali lakini nimesikia watoto mpaka Dodoma, Mwanza wako hapa. Kuna nafasi ya mzazi kumleta mtoto hapa?
Tunashukuru Mungu, nafasi ipo na tunashukuru tumepata watoto kutoka mbali, lakini tunapenda zaidi kwa sababu shule ipo hapa, basi wanasema siku zote charity begins at home. So kama fadhila huanzia nyumbani, itakuwa ni vyema kama wenyeji wa Mbulumbulu na Karatu kwa ujumla wakaleta watoto wao, alafu tupokee watoto kutoka mbali na hapa, tuanze kutoa huduma na faida nyumbani isambae kwenda mbali zaidi.
Ada zenu vipi?
Ada yetu ni nafuu sana ukilinganisha na shule nyingine za English medium. Kwa primary ni milioni 1 kwa mwaka ambayo inalipwa kwa awamu 4. Unalipa awamu ya kwanza ya Januari, awamu ya pili ya mwezi wa 4, awamu ya tatu ya mwezi wa 7 na awamu ya mwisho mwezi wa 9. Na kwa nasari ni shilingi 800,000 tu kwa mwaka.
Okay, vipi mazingira ya watoto kuwa kufeel kama wako nyumbani yanapatikana hapa?
Mazingira ya shule yetu ni bora sana. Mwenyewe umeona watoto jinsi wanavyoenjoy, hawafikiri kwenda nyumbani. Wanaishi kama nyumbani, maeneo mazuri ya kucheza, vifaa vya michezo, mazingira pia ya kiroho, wanapata elimu ya kiroho kila siku, wana misa zao kwa lugha yao Kiingereza kila Jumatano na Jumamosi, wanapata mafundisho ya dini pia jioni wanajifundisha wenyewe, wanasali wenyewe kabla ya kuingia kupata mlo wa jioni. Kwa hiyo mazingira ni mazuri sana.
Unawaambia nini wanaokusikiliza na kutazama?
Nawakaribisha sana St. Brendan Pre and Primary School, walete watoto wao na watafurahia.
Nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Yes, msikilizaji na mtazamaji, na akamilisha hivyo na Mwalimu Michael ambaye yeye ndo mkuu wa shule hii ya St Brendan, ambavyo tumeweza kuambiwa ni jina ambalo la mtakatifu, na ndio maana wako hapa. Shule ni ya dini hapa, lakini watoto wote wanaruhusiwa kuja kusoma. Ulikuwa ni wakati mzuri sana wa mimi kuja hapa katika shule hii ya St Brendan Pre and Primary ambao wanapatikana hapa Mbulumbulu, kilomita 32 kutoka wilayani Karatu. Safari itaanza hapa mara baada ya kuweza kutoka. Kumbuka kipindi cha watoto kinakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 kamili za asubuhi mpaka saa 4 za asubuhi, na mrudio wake ni siku ya Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili za asubuhi. Ulikuwa ni wasaa mzuri kuwa na wanangu. Say hello. Say hi.